Tumefanya research tukaona kwamba.
Na mtazamaji, rais wa muungano wa wanabodaboda nchini Kevin Mubadi amemrai seneta wa Kakamega Boni Khalwale kutupilia mbali mswada aliowasilisha bungeni wa kuleta mabadiliko katika sekta hiyo kwa kile anachokidai kuwa hakuna manufaa kwa wanabodaboda. Akizungumza hapa Nairobi, Mubadi amesema baadhi ya vipengee kwenye mswada huo ni vya kukandamiza wanabodaboda. Isitoshe, viongozi wa bodaboda wametishia kufanya maandamano kuanzia siku ya Jumanne ikiwa mswada huo hautatupiliwa mbali.
As the boda boda sector, after consultation with all the 47 county chairs and our members, sub-county chairs, we totally reject the bill. Na tunasema kwamba this bill is oppressive na haijazingatia maoni ya watu wa bodaboda. We were not involved in this bill. Alipokuwa anatengeneza hiyo bill, as the boda boda sector, as the stakeholders, as the people that will consume the law, we were not involved. There are some particular areas zenye Boni Khalwale aliweka hapo ambazo they are going to oppress our people. Number one, when you look at this bill, inasema kwamba everybody must have a tracker. Si vibaya kukosa kukuwa na tracker, but they want to force the tracker on us, and we are wondering, ule kama mtu hawezi fikisha hata shilingi 500 kwa siku, atatoa wapi pesa ya kununua hii tracker ambayo Boni Khalwale anataka tuwekewe? Kuforce watu kuingia katika SACCOs. Sisi hatujakataa kuingia katika SACCOs, but tumeona kuna SACCOs zingine hapa za kuibia watu. Kama sasa tuko na cases mingi sana za watu wamepoteza pesa zao katika SACCOs. So we want this thing to be open. So long as you are in an organized environment, you should be allowed to do your business as a boda boda rider in this country.
Sisi tumemuongelesha akakimbia kwa media akasema ama withdraw. Sisi sio wajinga, tunajua kufanya utafiti na kufanya upelelezi wa kutosha. Ulisema kwa media, lakini hakuna kitu umefikisha kwa bunge.
Na mtazamaji, kufikia hapo sasa tunaingia kwenye sehemu yetu.